Haifai kwenda nyumba ya rafiki yako ikiwa yeye hayupo, hairuhusiwi. Pakiwa na dharura, dharura ina mipaka yake, na ndio Uislamu unavyotaka. Bali mwanamke hatakiwi hata ile sauti yake aipindue pindue, aifanye iwe nyororo, kwa sababu anazungumza na mwanaume fulani ambaye angefaa kumwoa. Ni haramu, na aya ya Qur'ani imekataza. Kwa hivyo mlinde mkeo, weka mipaka ya wasiokuwa maharim kuwa wataingiliana na mke wako, jirani, rafiki, hata jamaa zako wa karibu, wale ambao wanaweza kumuoa. Hairuhusiwi kufungua milango bila mipaka, ni jambo la aibu sana. Baadhi wanadhani kwamba eti kwa kuwa ameolewa nyumba fulani, makazi ni wote wanaweza kuja wakamuona mke wako akiwa kichwa wazi. Hapana, hairuhusiwi katika Uislamu, ni haramu. Lakini jingine kubwa zaidi, chunga maskhara yaliyopitiliza. Kwenye maskhara ndiyo mambo huwa serious, pakatokea mambo ambayo ni maafa, ni mambo yaliyokatazwa kisheria. Hakikisha kwamba unaweka mipaka katika mazungumzo baina ya wewe na asiyekuwa mke wako ambaye ungeweza kumwoa, kwa sababu usipoweka mipaka ni rahisi sana kuangukia katika shimo la zina. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.